Hawa watu walifika mbali mno. Anapopokea anatoa wasfu ambao unakamilika vile alivyopokea ndivyo hivyo hivyo anavyofanya. Lakini akitoka kwenye kupokea akiwa anaelezea sasa, basi anafikia lazima aelezee vile vile. Ila katika baadhi ya maeneo ambayo sijui kama kuna sahaba alifanya hivyo, lakini nadhani kuna sababu. Mtume Mwenyezi Mungu siku moja alichukia akasema, ya ibna Adam, ya ibna Adam, kwa nini unafanya kiburi? Wewe ni nani? Waqad khuliqta mithla hadha, umeumbwa mfano hivi. Kisha Mtume akatema mate yake kwenye kiganja. Wanasema masahaba, hii hakuna aloifanya. Mnajua kwa nini? Mnajua kwa nini jamani? Masahabi wakipokea wanakuja wanaelezea vile vile. Sijaona sahabi naye alifanya alafu akatema akaonyesha, waqad khuliqta mithla hadha, umeumbwa hivi. Au mfanye sasa. Sheikh anasema tufanye. Mnajua kwa nini? Mate ya Mtume wa Mwenyezi Mungu sio machafu kama ya kwetu. Masahabi ilikuwa Mtume akitawadha wanajipaka. Na kama utaka ujue mate ya Mtume wa Mwenyezi Mungu yana sharafu, ni siku ile Mtume anasukutua, kuna binti akapita akamtia maji ya uso. Basi yule binti akajifutafuta hivi akaenda zake. Hakuzeeka. Hakuzeeka. Lakini najua kama ungemtemea wewe kwa uchache angepata upofu. Yaani ingekuwa ni mtihani. Mtu akibakisha maji tu hunywi. Kwa leo wallahi natamani hii maudhui nimeikusanya kusanya maeneo mbalimbali, sijakuta mwanachuoni ambaye kaiandika ikawa ni kitabu cha jitegemea. Sahabi atoa wasfu wa vitu, ukiviangalia kama vipo mbali, lakini kuna vitu wameviona wala hawajaambiwa. Vile Mtume alivyofanya nao wanafanya hivyo hivyo, na akija anaelezea sema Mtume naye alifanya hivi sallallahu alaihi wasallam. Mtume wa Mwenyezi Mungu ilikuwa sallallahu alaihi wasallam mate yake kuyapata, jasho kupata ilikuwa ni kitu muhimu sana, kwa sababu masahabi ilikuwa wanavikusanya kwa kutumia kama dawa. Bali hata kino Khalid wengine kulikuwa Mtume akisheviwa watu wanagawana nywele. Hata kuna mmoja sema hivi, Mtume wa Mwenyezi Mungu anasheviwa, mimi nikaenda nikasimama naogopa kwenda kuziokota ambazo zimeanguka. Mtume akanambia chukua hizi kagaie watu, hii nusu iliyobaki ni ya kwako. Akasema mimi nikachukua nusu nzima ya nywele. Kwa leo hivi vitu swali linakuja, je, ni haswa kwa Mtume peke yake sallallahu alaihi wasallam au kuna watu wengine nao tunaweza tukatafuta baraka kwa kupitia mate yao, jasho, nywele? Hili aliyepewa ni Mtume peke yake sallallahu alaihi wasallam, hakuna kiumbe mwingine. Na kipindi hicho kuna mmoja atakufanya mate yake na baraka, akaambiwa Mtume wa Mwenyezi Mungu alikwenda tema mate kwenye kisima, maji yakajaa. Basi akataka kuwafanyia watu kwamba naye ana uwezo huo. Maji ilikuwa yamejaa vizuri, akatema mate, maji yakakauka. Kumfanya kwamba haya mate yako si sawa sawa na mate ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ila mwanachuoni kama vile Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, wakati huo anasherehesha Fathul Bari, yeye amezungumzia kutabaraki na watu wengine, wanawachuoni, watu wa khairi, akayazungumza. Lakini wanachuoni wamesema hili inawezekana mwanachuoni kateleza. Lakini alipokuja na sherehesha hizi hadithi za athari ya vitu vya Mtume wa Mwenyezi Mungu, akasema inajuzu kutabaraki na athari za wanawachuoni, watu wa khairi, Lakini wal ilmu indallahi, hii kauli wanawachuoni kadhaa wameikataa, wanasema hii inawezekana shekhe ameteleza, amepatwa na ubinadamu, wallahu a'lam. Kwanza Allah mwenyewe amewaridhia, lakini kazi ya upokezi wa mafunzo ya Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam walikuwa wapo makini sana. Inda al-ada, sahabi kachukua maneno ya Mtume wa Mwenyezi Mungu anayafikisha. Siku moja Abdullah ibn Umar anaelezea hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bunya alislamu ala khamsi, bunya alislamu ala khamsi. Akataja mwisho akasema wa hajjul bait wa saumu Ramadhan, kwenda haji alafu kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Anatokea mtu ambia la, kwanza ni saumu alafu ndio haji. Asema la, hakadha samituhunna min rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hapana, hivi ndivyo nilivyopokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa makini wakati washachukua maneno ya Mtume wa Mwenyezi Mungu wanayafikisha kwa umma, hataki kuongeza kitu wala kupunguza kitu. Na ndio maana hata utakuta masahabi wakati mwingine walikuwa wengine wanaogopa kuzungumza sana maneno ya Mtume wa Mwenyezi Mungu kwa sababu wasije wakapunguza katika vile vitu ambavyo Mtume wa Mwenyezi Mungu amevitaja pia akaviacha. Inda al-ada, masahabi walikuwa makini katika kupokea ilmu, lakini walikuwa makini katika kufikisha yale ambayo wameyapokea kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Siku moja sahabi anaitwa Abu Talha radhiallahu ta'ala anhu amekaa akiona masahabi wanatukanwa, na wanaotukanwa wengine ni wale ambao Mtume wa Mwenyezi Mungu kawataja kwa majina kwamba ni wa peponi, na sahabi hata kama hajatajwa jina, lakini kumtusi ni katika madhambi makubwa. Na mpaka anasema Hasan al-Basri, ukitaka kumjua mtu asiyempenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muangalie anaishi vipi na wanafunzi wake, anawatazama vipi wanafunzi wake. Kimona anawatusi, basi ujue sio kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amepanda kwenye mimbari baada ya kuona masahabi wanatukanwa, akasema nilikuwa na Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, nikamsikia kwa masikio yangu na nilimuona kwa macho yangu wakati anazungumza, na moyo wangu ulihifadhi. Anatoa sasa, kama nimeambiwa, nimesikia kwa masikio yangu, sami'at udhnaya, masikio yangu yalisikia na macho yangu yalimuona, waraat ainaya, macho yangu yakamuona Mtume wa Mwenyezi Mungu, na moyo umehifadhi. Nilimsikia akiwataja hao mnawatukana 10, akasema peponi, Abu Bakr fil janna wa Umar fil janna wa Uthman fil janna wa Ali ibn Abi Talib fil janna wa Abu Ubaida Amir bin Jarrah fil janna wa Zubair fil janna wa Sa'd ibn Abi Waqas fil janna wa Sa'id bin Zaid bin Amr bin Nawfal fil janna wa Abd al-Rahman ibn Auf fil janna. Thumma qala law shi'tu an usammi lakum al-ashir lafa'altu, mkitaka niwatajie wa 10 pia namjua, mmewataja 9. Watu mtaje mtaje, akasema ni mimi. Mimi hapa, mimi. Inda al-ada, kashachukua, anakwambia nilikuwepo, nilimuona na moyo wangu ulihifadhi, kisha akawataja 9. Afu wa 10 asema namjua, Na mkitaka pia nitawaambia. Asema ni mimi hapa. Talha, sio mimi jamani. Talha bin Ubaidillah. Asema wa 10 ni mimi. Kwa hiyo hawa viumbe walikuwa makini wakati wanapokea, lakini walikuwa makini wakati wanafikisha elimu. Kila ulivyokuwa na falsafa, kila ulivyokuwa na akili. Na ndio maana mimi napenda sana huu msemo ambao uliosemwa, qifu haithu waqafa alqaum, msiingize akili zenu, simameni pale waliposimama watu. Fa innahum an ilmin waqafu, hawakusimama hivi isipokuwa walisimama kwa ilmu. Kuna baadhi ya matabi wanakuja wataka kudharau masahabi, wanakuja na hamasa. Kuna mmoja anamfuata Abu Dharr, anaambia mimi kama ningekuwepo nasali ningemuuliza Mtume mimi sallallahu alaihi wasallam. Aambiwa na Abu Dharr, wewe tulia, una swali gani wewe utakaomuulize Mtume wa Mwenyezi Mungu? Hatukumuuliza sisi. Swali gani? Kama nina swali moja tu. Hamasa zimempanda. Na swali moja. Haya, swali gani? Mimi ningemuuliza Lailatul Isra wal Mi'raj, ya Muhammad, hal raaita rabbaka? Je, ulipokwenda mbinguni huko ulimuona Mola wako? Akamwambia tulia, mmemuuliza mimi swali hilo. Mimi hapa ndio nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa watu walifika mbali mno. Anapopokea anatoa wasfu, wasfu ambao unakamilika vile alivyopokea ndivyo hivyo hivyo anavyofanya. Lakini akitoka kwenye kupokea akiwa anaelezea sasa, basi anafikia lazima aelezee vile vile.